Unajua kuwa mimba nyingi zinaharibika bila mama kujua mapema na dalili zake zinaanza taratibu sana. Leo nitakueleza ishara tano muhimu ambazo mwanamke hapaswi kuzipuuza kwa sababu zinaweza kuashiria kuwa mimba ipo hatarini. Kama wewe ni mama mjamzito au una mpendwa wako mjamzito, basi ni muhimu sana kufuatilia video hii kwa makini. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina, mtaalamu wa mitishamba kutoka NatureMed Supplies. Namba zake za simu ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kumpigia kwa kuomba ushauri au tiba asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia zenye uwezo wa kuondoa changamoto yako ulionayo. Kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uweze kupata taarifa ya video mpya kila tunapozi-upload. Dalili ya kwanza, kutoka damu kwa kiasi chochote. Kutoka damu hata kama ni matone madogo ni dalili ya kwanza inayoashiria kuwa mimba inaweza kuwa hatarini. Damu hii inaweza kuwa nyekundu, kahawia au yenye mabonge madogo. Hii hutokea pale ambapo kuta za mfuko wa uzazi zinaanza kudhoofika na kinitete kushindwa kujishikilia vizuri. Mara nyingi damu huambatana na maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Dalili hii inapojitokeza mara moja au kurudiarudia, inahitaji mama kwenda hospitali haraka kwa vipimo ili kufahamu nyenzo za usalama wa mimba. Dalili ya pili, maumivu makali ya tumbo chini ya kitovu. Maumivu ya tumbo ni ya kawaida kwenye ujauzito, lakini maumivu makali yanayokuja kwa mpigo au yanayochoma yanaweza kuashiria tatizo kubwa. Maumivu haya husababishwa na misuli ya mfuko wa uzazi kukaza kupita kiasi, hali inayoweza kuathiri ukuaji wa mtoto. Maumivu haya yakisambaa hadi mgongoni au yakifuatana na damu, ni muhimu mama kupumzika na kwenda hospitali mara moja. Dalili ya tatu, kupotea ghafla kwa dalili za ujauzito. Wanawake wengi hupoteza dalili za ujauzito kama kichefuchefu, kutapika au kujaa matiti polepole kadri miezi inavyosogea. Lakini pale dalili zinapokatika ghafla ndani ya masaa machache au siku moja, kunaweza kuashiria kuwa homoni za ujauzito zimeshuka na ukuaji wa mtoto kusimama. Hii ni dalili ya hatari inayohitaji mama afanyiwe uchunguzi wa haraka kabla ya madhara makubwa kutokea. Dalili ya nne, maumivu ya bega au kizazi kupenya chini sana. Maumivu ya bega upande mmoja yanaweza kuashiria mimba nje ya mfuko wa uzazi, hali inayosababisha mimba kuharibika. Wakati mwingine, kizazi kinaposhindwa kujifunga, matokeo yake ni presha kushuka kwenye tumbo na kusababisha maumivu ya aina hii. Dalili hii ni ya dharura na inahitaji matibabu ya haraka kabla ya madhara makubwa kutokea. Dalili ya tano, kutoka majimaji yenye harufu isiyo ya kawaida. Kutoa majimaji mengi yenye rangi isiyo ya kawaida au harufu mbaya kunaweza kuonyesha maambukizi kwenye njia ya uzazi. Maambukizi yakifika kwenye mfuko wa mimba huathiri mtoto na kusababisha mimba kushindwa kuendelea. Mara nyingi huambatana na uchungu sehemu za siri kuungua au homa. Hili ni jambo linalohitaji uchunguzi kwa haraka.
Zingatia hizi dalili tano kabla hujafikia hatua ya kuharibika kwa mimba. Endelea kujifunza kuhusu afya kwa njia sahihi na salama. Kama una changamoto yoyote ya kiafya, wasiliana nasi leo kwa namba 0748294113. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo-upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Dr. Mkina, namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Kumbuka kuwa NatureMed Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana. Tukutane tena kwenye video zijazo.